So guys, finally all Kenyans must watch this video. Sasa guys, sisi kama journalist ama media personalities tulikuwa tunaongelelea familia ya Betty kwa sababu they are the one wenye walikuwa wanatupea information. Na mumeona at the end of the day tuliweza kupata brother yake Betty Bayo, biological brother, tukamweza kumwambia badala ashinde akituambia vitu akuja ajieleze kwa mtandao. Na mlisikia vile alisema, alimwaga mtama yote. Kitu ya kwanza alisema hawajawahi ambiwa kama Betty ni mgonjwa, na kitu ingine wakaambiwa vile walienda huko wakapata nyumba ilikuwa na arrears ya 3 months. Okay, hata hiyo sio shida. Shida iko hapa guys. Kuna mvurutano ulikuwa before Betty azikwe, kwa sababu Betty alikuwa azikwe Murang'a but familia ikakataa. Huyu jamaa ni kama alikuwa anataka hii plot yenye iko hapa karibu ya Maguta Maguta, maybe at the end of the day haifanyie kitu. My friend, wacheni niwaambie hizi vitu zenye Betty ametafuta after kudivorce na Kanyari. Ndio alikuja akanunua hiyo shamba yenye iko hapa nini, Mugumo Estate. Betty ako na investment mingi sana, akanunua gari, akanunua nini. Unasikia? Na sasa kulikuwa na mvurutano. Huyu mzungu akisema Betty azikwe Murang'a. Anaulizwa kwa nini hataki kuzika Betty kwake na ashamtolea mahari. Anasema hapana. Ndio familia ya Betty, masista na mabrother wapendangi mambo mingi. Ndio maana walinyamaza na wakasema Betty azikwe mahali penye alinunua hata before apatane na huyu mzungu. Sasa unajua nyinyi hamwezi elewa ni kwa nini tunaongea. Betty anatuongelesha, hamwezi elewa. Tena kitu ingine guys, nawaambia ukweli wa mambo. Watoto wa Betty hawako safe na huyu mzungu. They might be look very comfortable, but deep inside they are not. Guys, I don't know how you can stay with a stranger. Hao watoto walikuwa wanaona vile Betty aliteswa. Wacheni niwaambie ukweli, Betty was suffering. Na brother ya Betty akakuja akasema after Betty kukufa, kuna ule mwanamke alikuwa anakaa huko na hawamjui, na alikuwa analala kwa nyumba ya Betty na ni rafiki ya Betty. Nataka kuambia guys, the best friend of Betty was Shiro wa GP. Na Shiro wa GP tangu Betty akufe alinyamaza kabisa na akaenda mute na akatoka kwa hiyo familia kabisa. Amjui ni kwa nini. Tuliambiwa Betty alikuwa na kansa, mamake hakuwa anajua, brothers na sisters. Actually it was a shock to them. Muliona vile Betty alitengwa. Nyinyi amujiulizi kama kweli mnasema Betty alitolewa mahari na Kanyari akarudishiwa ile yake yenye alitoa. Kwa nini sasa huyu mzungu aliamua alikataa kuzika Betty huko kwao? Akazika Betty mahali Betty amejinunulia. Sio ni kukata uhusiano kabisa, kumaanisha yeye hayuko connected anyhowly na Betty. Watu maybe wanasema huyu brother anataka mali ya Betty. Hata apiganii watoto yeye, ni mali ya Betty anataka. Watu wanasema hivyo, lakini sio mali ya Betty anataka. Sio mali ya Betty anataka. Look, Betty wamezaliwa wakiwa 8. 8 of them. Out of 8 of them, Betty ndio last born. Huyu mwenye amejitokelezea ndio wa saba. Na yeye amejitokelezea kwa sababu anaona hawa watoto hawako safe kwa mikono ya huyu mzungu. Anaona mali ya sistake itapotea hivyo. Si eti mnasema ati ako greedy vile naona mkimutusi mnamwambia oh, tafuta mali yako wewe, enda sijui unataka mali ya Betty. Guys, tuseme uko na brother. Na ukiwa na brother, sister yako akufie mahali na watoto wako wako huko.
Si huyu brother atapigania haki ya watoto wako? Mimi naona kusema ukweli, nyinyi endeleeni na kumtusi, lakini huyu brother ya Betty ana makosa kabisa. Ni ile tu anataka haki itendeke. Huyu mtu hata anasema, huyu brother ya Betty anasema huyu mzungu abaki na mali ya Betty. Hawataki logbook, hawataki title deed, hawataki kitu ya Betty. Lakini wanataka watoto. Unasikia familia inaweza katazwa kukuja kuona watoto aje. Eti watoto wanakaa na mfanyikazi na stepdad na biological father is alive. Yaani watoto wakatazwe kwenda kusalimia auntie, makazin, maango. Aje sasa. Sky alikuwa amenyang'anywa simu, tukakuja hapa kwa mitandao tukapiga makelele, tukapiga makelele ndio akapewa simu. After kupewa simu, mtu anapeleka watoto kununua toothbrush. Kanyari anapeleka watoto international trips. Anawalipia school fees ya almost half a million. Who is this mzungu? Mzungu amelipwa pesa ya matanga, yeye ndio ako nayo yote. Na bado anakwamilia mali ya Betty. Kwa nini mnataka tunyamaze? Na mali ya Betty ndio hiyo inaenda. Kwa nini mnataka tunyamaze haki wa Kenya? Hatutaki mali ya Betty. Saa hii guys, kuweni na akili. Next of kin. Kama bwanako hajakutolea mahari, usiwahi muweka next of kin. Weka mamako ama brotherko ama sistako. Saa hii account zishakuwa hata ameanza kuzibadilisha. Ulisikia title deed imepotea, ma logbook, sijui whatever. Unafikiria ni kwa nini brother ya Betty ameleta hii maneno kwa social media? Saa hii mama ya Betty Bayo ako hospitalized. Why? Just because of the kids. Mama ya Betty hata hataki mali ya Betty. Anataka watoto. Mama ya Betty ako USA. Saa hii haezi toka USA akuje Kenya. Amekuwa admitted juu anakuanga na shida ya pressure. Juu amekatazwa watoto. Anaambiwa watumie legal way hadi wapatane kotini ndio apewe watoto. Watoto ni kitu ya kupeleka kotini, ama huyu jamaa ako na pesa mingi zenye anaweza ongana huko kotini apewe hawa watoto. Juu kwa nini anaambia mama ya Betty wapatane kotini ati watumie legal way? Huyu jamaa akiitishwa meeting na family members wa Betty anasema sijui anamon, sijui ameenda wapi, sijui ameshikana, sijui whatever, kiburi pro. Why do you think ana insist waende wakasolve hii maneno kwa koti, na koti ni pesa tena, alafu wastage of time? Na ni kitu rahisi tu, familia haijakataa, Kanyari hajakataa, wanataka tu wakae chini waelewane na waongee, wasoti maneno. Lakini huyu jamaa hataki, anasema kila saa ameshikana, akiitwa mkutano ameshikana, mpaka saa hii ashiki simu. Ashiki simu, amewablock wote. Sasa hapo kunaendanga aje? Ndio maana sasa after huyu jamaa kuwa block family members na kuwazimia simu, ndio sasa brother Betty Bayo muliona alikuja kwa mtandao kujieleza. Watu wanamuuliza, why are you coming to social media platform? Why can't you sort these things privately? I know now you have the reason as to why alileta hizi vitu kwa social media. Tuombee hii familia.